Na mnaweza mkasema tunapendelea, lakini naamini kabisa kweli kama mtoto amekuja hapa kwa ajili ya kusoma, kwa mazingira yetu nafikiri unaona kwamba mtoto akiingia hapa, tuko mbali pia na barabara kidogo, lakini hatuko mbali na michanganyiko mingi mingi. Kwa hiyo hapa kikubwa kinachofanyika hapa ni elimu. Pengine mwalimu wa taaluma ameshindwa kusema. Mimi ambaye sasa nimekuwa hapa, mwalimu wetu pia mkuu sio ndio mwaka wake wa kwanza kuwepo hapa, na hata mwalimu wa taaluma pia na deputy mwalimu mkuu msaidizi pia ndio wamechukua majukumu kwa mwaka huu. Kwa kuna vitu vingi ambavyo pengine watakuwa hawajavifuatilia, lakini shule imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye wilaya yetu ya Tarime vijijini na mkoa Mara na hata nchi ya Tanzania, kwa sababu kuna muda tumeshika namba 40, namba 55, namba 100 ya kitaifa, yani kwa nchi nzima. Lakini kwenye ngazi ya wilaya imekuwa tunacheza namba 2, namba 3, namba 1, darasa la 4, darasa la 7. Na nadhani siku hizi kwa msaada wa mtandao ni rahisi kufuatilia matokeo yetu, unaingia tu utaona. Kwa hiyo na yawezekana sisi hatuna makeke sana wakati mwingine ya kukimbia kimbia barabarani, lakini ukweli ni moja ya shule inayofanya vizuri kwenye hii wilaya na mkoa wa Mara na hata kwenye nchi ya kwetu, kwa sababu mara nyingi tunapigiwa simu, pengine umbali unaofanya watu wasilete watoto hapa, lakini ni moja ya shule zile zinazoshindana na shule nyingine zinazofanya vizuri kwenye wilaya hii ya Tarime na mkoa wa Mara. Kwa hiyo kwa sababu hizo nina kila sababu ya kusema Debi ni miongoni mwa shule bora, na ndio matarajio yetu ya kuona kwamba shule hii inaendelea kufanya vizuri kwenye ngazi hii ya wilaya, kwenye ngazi ya mkoa na kwenye ngazi pia ya kitaifa pia. Hayo ndio maono yetu na ndio matarajio yetu makubwa. Na hata walimu na wafanyakazi wote wa Debi wanaokuja hapa huwa wanafahamu hilo. Kwa hiyo naamini kama hujajipanga vizuri kama mwalimu, sio rahisi kuwepo hapa. Lakini wahakikishie wazazi kwamba walimu wetu pia wamechanganyikana sana. Tuna walimu ambao ni magraduates, kwa maana ya walimu ambao wamehitimu vyuo vikuu kwenye hilo kundi, ingawaje hawajataka kujionyesha, lakini ni aina ya karibu ya walimu ambao tunao. Tuna walimu pia hawa wa ngazi ya certificate na diploma. Kwa hiyo naamini kwa mchanganyiko huo tuna kundi ambalo unaweza ukasema kitaaluma liko sawa kabisa. Kwa ndugu zangu, mimi nisio na maneno mengi, nina maneno machache sasa ya kusema kwa wahitimu na kwa wazazi. Kwenye karne hii ya 21, kitu ambacho mimi napenda kuwahusia wanafunzi wetu wa darasa la saba. Can you hear me? Nyie darasa la saba. Kuna mambo ambayo kwenye jamii yetu ya Kikurya tumekuwa nayo. Tumekuwa na ukeketaji, tumekuwa na ile nyumba ntobu na nyumba mboke, lakini kwa sasa kitu kikubwa ni swala la elimu. Hata wale wa misaafu ya dini wanasema, kitabu Biblia inasema mshike sana elimu na usimwache aende zake. Tunaona nchi ambazo wakati tunapata uhuru zilikuwa nyuma sana kimaendeleo kama South Korea, kama Brazil, leo zimepiga hatua kubwa kwa sababu waliwekeza sana kwenye elimu. Kwa naamini na sisi wazazi wa maeneo haya, na sisi tukiwa ni sehemu ya nchi hii ya Tanzania, tukiwekeza kwenye elimu tutaibadilisha jamii yetu, tutabadilisha mtazamo huu ambao nilikuwa nikiuelezea wa nyumba ntobu, nyumba mboke, hata ukeketaji. Badala ya kutumia gharama kubwa kufanya hayo mambo, hebu gharama hizo zitumie kumwelimisha mtoto wako. Mimi hicho ndicho ambacho ningependa kuwahusia leo. Na meneja ametaja hapa, mimi pia ni diwani. Kwa wale ambao wanakuwa wakienda kuoa kwenye nyumba ntobu na nyumba mboke, kwenye halmashauri tuna vitengo viwili ama idara mbili. Moja ni idara ya maendeleo ya jamii, lakini pia kuna idara ya ustawi wa jamii. Kama unahitaji mtoto kumwasili, yani kumiliki mtoto badala ya kwenda kuchukua huko kwenye nyumba ntobu, nyumba mboke, sasa hivi iko wazi. Na hata juzi tumekuwa kwenye kamati ya CMAC, mkuu wa idara alikuwa akiitangaza hiyo.
Kwa hiyo ukienda watakuelekeza, kuna vituo vile vya kiserikali utapata watoto, na nadhani hiyo itakuwa nzuri kuliko ile kwenda unachukua mtu unaongeza mzigo, haitusaidii kwenye jamii hii na kwenye dunia hii ambayo imeendelea sana. Kwa hiyo mimi ningependa kusema hivyo kwa wanafunzi wetu, lakini kwa wazazi ambao taji, jamii nyingi zimeacha sana mambo ya kuwakeketa watoto wa kike, lakini siku hizi pia tuna kitu tunaita tohara salama, ambazo hizo zote kwenye halmashauri yetu kuna mratibu wa mambo ya ukimwi wanahusika sana na mambo ya ukeketaji salama. Kwa hiyo hata kwa watoto wa kiume kuna ukeketaji salama, kwa sababu saa hizi kuna maambukizi ya HIV, kuna magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwahusie sana wazazi wetu na wanafunzi wetu, watoto wetu, kwamba sasa kama tunafanya njia ya ukeketaji ni hiyo, lakini pia kama badala ya kuwekeza kwenye ukeketaji wazazi, tuwekeze kwenye elimu. Mimi nadhani hiyo ni jambo zuri zaidi. Nami na mnaporudi majumbani sasa, wale watoto, sisi tunakwenda kuachana na nyinyi, maana mtihani ni tarehe 11 mwezi wa 9 na 12 kama sijakosea Mr. Marando, na baada ya hapo mtakuwa umetoka mikononi mwetu. Lakini elimu haina mwisho, ndivyo wengi wamesema. Kwa hiyo jaribu kwenda sasa kuamini kwamba mlichokipata hapa sio mwisho, na ndio maana inaitwa elimu ya msingi, iwe ni chachu na mwanzo wa kuwapeleka kwenye hatua nyingine. Wazazi, mimi naamini tukifanya hivyo tutakuwa tumelisaidia taifa letu. Watoto waliokuwa wakicheza drama hapa wameonyesha wengine walevi, wengine masharubaro. Watu wanaingia kwenye hayo makundi wakati mwingine kwa sababu ya kutokuwa na elimu na ufahamu wa kutosha. Kwa baada ya maneno hayo, niwatakie kila la heri wahitimu wetu na wageni wetu ambao wamekuwepo hapa. Naamini sasa tuwatakie na tunaombea kwa Mungu kwamba mtihani unapokwenda kuanza basi pia mfanye vizuri.